Friday Night Live.
Tukutane bwana.
Bwana, mbona nini hatumsikii kwenye muziki tena? Sasa mbona wewe mbona hivi sasa ndo mambo yako
Ah,
Yule bwana akisikiaga
baba.
alikuwa anakuja huko.
nini anafurahi sana. Na nini anakuja, nini anakuja. Bahati mbaya au nzuri, mimi na yeye this time tumekuwa mahusiano yetu hayapo tena, yapo kibiashara tu, so anarudi. In short, nikili mbele ya kamera za Channel 5, mimi ndio nilikuwa sitaki aimbe, so alikuwa mwanamke wangu.
Ah. Kwa nini?
Anajua mambo ya muziki.
Ah, sasa umemkuta anaimba kaka.
Nilikuwa sitaki kugombana na watu.
Ah, umeona sasa mambo yenu vijana.
Mimi nimekutana naye leo nazungumza mara pili mara tatu. Mimi najuana na nini, nilikuwa sijui kama naimba.
Hujui?
Mahusiano yetu baada ya mwezi mmoja ndio anakuja kuniambia yuko studio.
Wakati anaanza kuimba mimi namuona alikuwa tayari mdogo mdogo.
Mimi najuana naye, nilikuwa sijui kuwa anaimba.
Kabla hajaimba. Ah, okay.
No.
Maana sasa hapo ndo tuelewi.
Alikuwa tayari yuko lebo MJ, ila mimi alikuwa hakuwahi kuniambia.
Yeah. Okay.
Umeelewa? So mimi nilikutana naye kupitia
Miaka 30, miaka 30.
Bwana Stamina. Naomba mpe mic sana sikusikia.
Stamina.
Bwana unamuua mwanao bwana.
Oya, ananiua sana huyu. Oya bro, basi niache niongee.
Vyombo vya usalama vimelala Stamina anasema sasa wewe jiachie tu.
No, in short ni kwamba okay, twende straight kwenye point. Alikuwa anaimba lakini hakuwahi kuniambia kwamba yuko lebo MJ.
Yeah.
Kuna siku nimempigia simu, namuuliza uko wapi, ananiambia niko studio. Studio unafanya nini? Oh, MJ, mimi niko lebo hapo. Wewe unaimba? Njoo nyumbani tuzungumze vizuri masuala ya kuimba. Ilikuwa hivyo.
No.
Umeelewa? So this time mimi na nini tumeachana.
Njoo nyumbani. Okay.
Ana mitikasi yake na mitikasi yangu. Tuna mawasiliano ya mimi na yeye kuhusiana na muziki.
Muziki wake sasa inakuwaje? Sababu unaona
Kwa sababu alisema yuko kwenye lebo yake.
si ndio maana namuuliza hapa.
Yeah, sure. Saizi yuko busy sana, bahati nzuri tunavyozungumza manager yake kidogo yuko pembeni, anasikia haya mazungumzo. So anakuja. Yuko busy anarekodi, naona watu watamsikia sana.
Friday Night Live.